Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Julai 9 ya mwaka wa 2025. Mada ya leo ikisema mchungaji hutangulia, ikiwa imejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 10 aya 4. Neno la Mungu linasema, naye awatoapo nje kondoo wake wote watangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mchungaji hutangulia. Mchungaji wa nchi za mashariki hakuwaswaga kondoo wake, hakutegemea nguvu wala hofu, ila akiwatangulia anawaita. Wanaijua sauti yake na wanatii wito. Vivyo ndivyo na mchungaji ambaye ni Mwokozi ndivyo anavyofanya kwa kondoo wake. Maandiko yanasema, uliwaongoza watu wako kama kundi kwa mkono wa Musa na Haruni. Kupitia kwa nabii Yesu anasema, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Hamlazimishi yeyote kumfuata, anasema, naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo. Zaburi ya 77 aya 20, Yeremia 31 aya 3 na Hosea sura ya 11 aya 4. Sio hofu ya adhabu wala matumaini ya thawabu ya milele vinavyowafanya wanafunzi wa Yesu kumfuata. Wanauona upendo wa Mwokozi usio kifani uliodhihirika katika safari yake yote duniani, kutoka katika hori la Bethlehem hadi msalaba wa Kalvari. Na kumwona kunavuta, kunalainisha, kunatiisha nafsi. Upendo unaamka katika mioyo ya watazamaji, wanaisikia sauti yake na wanamfuata. Kama mchungaji anavyowatangulia kondoo wake na kukumbana kwanza na hatari zilizopo njiani, ndivyo Yesu anavyofanya kwa watu wake. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia. Njia ya mbinguni huwekwa wakfu na nyayo za Mwokozi. Njia inaweza kuwa na mwinuko wa ghafla na yenye vilima vyenye mawe, lakini Yesu ameipita njia hiyo, miguu yake imeigandamiza chini miiba mikali, ili afanye njia ya kupita kuwa rahisi kwetu. Kila mzigo ambao tunaitwa kuubeba, yeye mwenyewe aliubeba. Ingawa sasa amepaa kwenda katika uwapo wa Mungu, naye anashiriki katika kiti cha enzi cha ulimwengu, Yesu hajapoteza hata chembe ya asili yake ya huruma. Leo moyo ule ule wa upole wenye huruma umefunguliwa kwa ajili ya shida zote za wanadamu. Leo mkono ule uliotobolewa na msumari umenyoshwa ili kuwabariki watu wake waliomo ulimwenguni kwa baraka tele. Anasema, wala hatawapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya toka mikononi mwangu. Roho ambayo imejitoa kwa Kristo ni ya thamani sana machoni mwake kuliko ulimwengu wote. Mwokozi angeweza kupitia maumivu makubwa ya Kalvari ili mtu mmoja apate kuokolewa kuingia katika ufalme wake. Kamwe hatamwacha mtu yeyote ambaye kwa ajili ya huyo alikufa. Isipokuwa watu wake wamechagua wenyewe kumwacha, atawashikilia imara. Katika taabu zetu zote tunaye msaidizi asiyeshindwa. Hatuachi peke yetu kupambana na jaribu, kupigana vita na uovu na hatimaye kuangamizwa na mizigo na huzuni. Ingawa sasa amefichika asiweze kuonekana kwa macho haya ya kibinadamu, sikio la imani linaweza kusikia sauti yake akisema, usiogope, mimi nipo pamoja nawe. Mimi ni yule aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Ufunuo Yohana sura ya 1 aya ya 18. Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya pili, ukurasa wa 93 hadi 95. Leo ni Julai 9, mada ikisema mchungaji hutangulia. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.